Tunajijua kwamba tunao uwezo mkubwa sana wa kucheza kandanda sasa hivi katika nchi ya Tanzania. Vigumu sana kutaja timu mbili tatu, kama kweli wewe ni mkweli, bila kumtaja Ruvu Shooting kwa uwezo na namna anavyocheza kandanda, watu wakafurahi na kupenda. Sasa tukasema timu zile nne ambazo zilikuwa na ushiriki wa mashindano ya kimataifa, nikimaanisha Simba, Yanga, Azam na KMC, hao ndio tunaohitaji wa kwanza kabisa kuwapapasa. Tutakapowapapasa hawa, watu watajua kabisa kwamba kweli hawa uwezo wanao, kama hawa ndio walikuwa mbele na wametuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, wamepapaswa, imekuweje? Sasa wale watatu tayari shughuli yake imeisha, imebaki tu simulizi kwamba ilikuwa hivi na wao wanajua ni nini tuliwafanya huko. Na sasa amebaki huyu mmoja, Simba Sports Club, zamu yake nayo inakuja. Tulizungumza hivi hivi watu wakasema hayo maneno bwana, hayo maneno, lakini Jangwani wakalala mapema kabisa. Sasa na hili tunalizungumza mapema kwamba maandalizi tuliyoyafanya, uwezo tulionao katika kucheza mpira, pamoja na Simba kuwa na wachezaji wa kimataifa, wengine wanawaita wachezaji mahiri wa kimataifa wenye uwezo, lakini mimi niwahakikishie ya kwamba Ruvu Shooting tuna vijana wa Kitanzania wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, na mechi pekee ambayo sasa itaondoa tone la mashaka kwa Watanzania kuhusu uwezo wa Ruvu Shooting ni mechi ya tarehe 24. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kwamba Simba na Yanga inapotajwa Ruvu Shooting, matokeo yake wasichekane, kwa maana kwamba waende level. Kwa hiyo tunatafuta level sasa. Yanga tayari level yake inakuja kwa Simba. Simba nao wajiandae kupapaswa wale. Kwa kweli sidhani kama kuna sehemu ambayo tunaona Simba wanaweza.